Mizimu inatengeneza matukio. Kama wamekushindwa miaka nenda rudi, watakutengenezea matukio. Kama una msingi wa Kristo, una msingi tu ya kwenda dini fulani kwa sababu nayo wanafundisha. Alafu wale hawali gharama ya kumsikiliza mwenye kanisa. Shetani kupitia mizimu, wakisha kushindwa wachawi. Wachawi hao unaowaona hawana uwezo juu ya roho yako kwa sababu unalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Unazungukwa na wingu la Mungu. Lakini wingu la Mungu utakuja kulikataa mwenyewe. Utalikataje? Mizimu inasema sisi, huyu mtu amezaliwa ukoo wetu. Kizazi chake, kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, mpaka hichi sasa kilituabudu sisi. Wao watoto hao ni akina nani leo wanatudharau? Sasa tufanyeje? Asema mimi mizimu nina halali. Nafanyaje sasa? Unaenda kutua kwa moja, maana ndio maana hawaokokagi wote. Unaweza ukakoka kwenye nyumba yenu mko wawili, lakini wengine saba hawajaokoka. Wengine wakokoka mmoja, wengine nane hawajaokoka, wanawapiga kweli. Sasa mzimu unakuja kutua moja wapo ya ndugu yako. Alafu ile roho inaanza kufanya kazi kwa karibu. Biblia inasema adui wa mtu ni mtu wa nyumbani kwao. Kwa yule mzimu inapokuja kutua pale, kwa sababu ina halali, kinachofanya wanakutengenezea issue wakiwa pale. Inatengenezwa issue. Gari linaanguka, alafu nakutana na watu wanaambia sio hivi hivi, twende tukaulizie kwa mtaalamu. Unaenda kuulizia, unapewa taratibu wa mizimu. Unaambia mizimu imekasirika. Unaweza wakakutafuta miaka 20, watakuja kutengeneza tukio kwa kusaidiana na mizimu. Watafanya tukio, kila mtu atashika mdomo. Lengo nini? Kama ni mtumishi, wanataka roho yako. Kile walichosumbua miaka mingi wanakitikisa. Usipoangalia utaomba kama Elia ufe. Elia alitengenezewa issue na mizimu. Yeye akajikuta mwenyewe automatically hazijali tena nguvu za Mungu, asema najiombea roho yangu ife. Kwa nini? Ametumiwa ujumbe na Yezebeli. Anasema miungu na inifanyie hivi na kuzidi. Mizimu. Miungu na inifanyie hivi na kuzidi. Kama kesho wewe Elia, kama sijaiua roho yako, kama walivyowaua wale manabii 450. Anatumiwa tu ujumbe, inatengenezwa issue. Utatengenezewa issue na kuambia hata kama nakuzuia mimi bishop, Bwana wewe tulia. Anambia nani? Kama ni jehanamu nakwenda mwenyewe. Naenda mwenyewe. Umetengenezewa issue. Utamkataa Roho Mtakatifu mwenyewe. Hujajua. Na hiyo inatokana nini? Sio kila mtu wanaotengenezewa issue namna hii ni wale ambao wamenyenyekea, viwango vyao vikapanda kiroho. Unajua kipanda kiroho unapanda na kibaraka. Na baraka inapopanda ni agano la Mungu. Unapopanda shetani anataka aharibu. Anapotaka aharibu, kwa hiyo hawakuwezi kwa sababu unalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Kwa hiyo wanachofanya wanatengeneza issue. Wanaweza kachukua miaka 4, 5, 7, lakini wanatengeneza, wananena pole pole, wanachukua hatua pole, wananyemelea pole, kama unavyoonaga chita, chui anavyonyemelea mnyama pole pole, anaenda kumtokezea kama hapa. Akimtokezea kama hapa, na kuambia hata kama swala anajua kukimbia, halikuwa hajajiandaa. Ile anaanza spidi, mwenzake anakuta ana spidi 3-4 zaidi. Kwa hiyo hujakaa sawa, anapigwa ngwala. Ndivyo anavyofanya mizimu.